Kwambia kuna na yeye yule amevaa tu nguo nyekundu tu, yeye hajavaa nguo nyeupe, amevaa nguo nyekundu tu, ndo anamsujudia sasa.
Ndio.
Baada ya hapo kawekwa mziki, nakwambia dance, wanacheza balaa.
Na hapo mnapocheza ina maana mnakuwa watupu au mnavua nguo zote, ina maana wakati wa kucheza sasa.
Wakati wa kucheza navua nguo zote,
Hata Odero anakuwa yani kila kitu kipo nje.
kila kitu kipo nje,
Hatari sana. Ndio.
kila kitu kipo nje. Tuna dansi, tunakwambia, tunacheza, tunacheza. Sasa nikaa najiuliza, kumbe nilichokuwa nakuja nikajua labda kusudi tunakutana sijui na kitu gani, kumbe ndo hivyo. Yaani ni vitu ambavyo yani ni vya ovyo ovyo, yani ni tunacheza tu kama tulivyo. Tumecheza, baadaye wakastopisha
Mziki.
muziki, ukastop.
Bwana we ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon ya habari zetu zitakapokuwa hewani. Tupo na mwanadada ambaye alishawahi kufika nyumbani kwa Pastor Ezekiel Odero, yani Odero Mani, ambaye watu wengi huwa wanakaa naye na kumwogopa, ambaye ni mwanachama halisi wa Freemason. Dada anatoa ushuhuda mkali sababu ameshawahi fanya kazi pale. Kwa hiyo kikubwa na kukumbusha tu ukumbuke kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification pale habari zetu zinapokuwa hewani. Umesema hapo ndo wakastopisha mziki. Kilichofuata hapo kikawa ni kitu gani sasa?
Basi baada ya kustopisha muziki ndipo sasa wakasema kwamba je, kuna mgeni yoyote yule ambaye amefika ambaye anataka labda kujiunga na hiki chama? Ikabidi yeye aseme kwamba nimekuja hapa na mgeni anatakiwa,
Hapo anayesema ni nani ili watazamaji wajue na wasikie vizuri?
ambaye nilienda naye Odero.
Okay, sawa.
Akasema kwamba yupo, nimekuja naye. Akasema aha, kwa hiyo anataka na yeye awe mwanachama. Akasema ndio.
Ndio.
Sawa, lakini mwanachama kuna vitu ambavyo tayari umeshamuelekeza ambavyo vinavyotakiwa. Akasema yeye, mimi kuna vitu baadhi ambavyo nimemuelekeza, kwa hiyo yeye amekubali.
Ndio.
Akasema mumuulize yeye mwenyewe huyo hapa. Ikabidi mimi niulizwe, nikamwambia ndio nimekubali. Uko tayari? Nikamwambia ndio niko tayari. Nikamwambia basi hapa kwetu sisi kuna masharti na kuna mambo ya kadha wa kadha natakiwa uyafanye.
Ndio.
Je, uko tayari? Nikamwambia ndio niko tayari. Basi baada ya hapo nikapelekwa kwenye hicho chumba, kuna vifaa ambavyo nilikabidhiwa, nikakabidhiwa nani hicho kitambaa chekundu na cheupe na kingine chekundu tupu hicho kinajitegemea.
Je, sasa kwenye kafara hawakukupangia au ndo story inaendelea kwamba kwenye kafara ilikuwaje kwaje? Je, kuna maneno walikuambia au inakuwaje? Tunaendelea.
Ndio tunaendelea huko, nikabidhi, wakaniambia na inatakiwa uwe unatoa kafara.
Okay.
Sasa mimi nikawauliza, mimi natoa kafara, yaani kafara ya kivipi? Akaniambia kwamba
Hapo Odero yuko wapi sasa?
yeye yupo, tupo wote hapo hapo. Yesu ndo ambaye alikuwa amenipeleka kuona yeye yuko pembeni.
Ndio.
Tunapewa yale masharti na yeye mwenyewe.
Ndio.
Wakaniambia kwamba inabidi kwanza utoe kafara.
Ndio.
Je, upo tayari? Nikaambia mimi sielewi kafara yenyewe, kafara ya yani kafara nitoe nini? Wakaniambia sasa inatakiwa utoe kafara kama una mzazi wako umtoe mmoja wapo kafara.
Kafara hiyo. Na hiyo Odero kwamba kuna ndugu ambao alishawahi kuwatoa kafara.
Baada sasa ya kutoka hapo sasa ndio ikabidi anipe story.
Ndio.
Wakaniambia usione kwamba hizi ajali ambazo zinatokea tokea hizi zingine kwamba tunasababisha sisi.
Acha utani.
Kwa hiyo hata wewe pia unatakiwa uwe.
Ina maana hapo wanamaanisha ajali za ndege, za meli, wao ndio wanasababisha.
Kaniambia kwa hiyo kuna masharti ambayo na tutakwambia tarehe ya kutoa hiyo kafara. Nikamwambia kwa ule muda mimi nikamwambia tu sawa. Basi tulivyotoka pale sasa Ikabidi mimi niwe kwanza tu mpole. Ikabidi turudi. Tulifika hadi pale tulipokuwa ambapo samaki ambapo ametutema.
Mlirudi na usafiri gani au kitu gani kilisababisha mrudi?
Kitu ambacho kilichotufanya sisi turudi ni usafiri ambao tuliokuwa tumekuja nao na ndio ambao uliturudisha. Tulivyofika pale tukamkuta tena yule samaki. Tukaingia kwenye yule samaki mpaka pale ambapo tulipokuwa tumepandia mara ya kwanza, tukashuka. Tukaenda nyumbani. Tulivyofika nyumbani mimi ikabidi tu nitulie. Tulipofika muda siku ya pili usiku ikabidi mimi nimwambie kwamba nina shida na maongezi na wewe. Akaniambia sawa. Nikaenda. Nikamwambia bana, mimi hayo masharti niliyopewa mimi siwezi.
Ndio.
Yaani mimi kuweza kutoa kafara nyumbani kwetu mimi siwezi.
Ndio.
Akaniambia ndio inabidi ufanye hivyo kwa sababu tayari umeshaingia kwenye chama chetu.
Ndio.
Nikamwambia mimi bado sijaingia kwenye chama chenu kwa sababu pale mlisema kwamba kuna vitu ambavyo inatakiwa Nichague.
uchague. Ndio.
Sawa eh? Kwa hiyo mimi nilikubali tu sawa, lakini sio kwamba pale ndo tayari nimeshaingia, kwa sababu hata kuna vitu ambavyo nimesema kwamba siku ambayo nitakayokubali kuna vitu ambavyo nitakavyopewa vingine na kulishwa.
Ndio.
Akasema sawa, sasa kwa hiyo unatakaje? Nikamwambia mimi siwezi. Akaniambia usione hata mimi hapa hivi unavyoona. Mimi na niko na kafara nyingi nimetoa. Usione hata maajali mengine yanatokea. Ni mimi na mengine na mimi nafanya hivyo.
Ndio.
Kwa hata wewe pia fanya hivyo ili uwe tajiri, unaonaje? Nikamwambia hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo unatakaje? Nikamwambia mimi nataka tu unitoe kwenye hicho kikundi.
Hutaki kabisa kujiunga na chama.
Sitaki. Akaniambia sasa ndo tayari umeshaenda. Sasa utafanyaje?
Na labda yeye alikupa mifano, labda hata yule mke wake tunasikia Pastor Sara alimuunganisha, labda alishawahi kukuambia kwamba mbona hata mke wangu nimemuunganisha.
Yeye mimi aliniambia kila kitu. Yaani yote hiyo kunishawishi ili na mimi nikubaliane na hicho. Nikamwambia mimi siwezi.
Ndio.
Yaani wewe hata kama yeye huyu amekubali ameingia na wewe ndio ulimshauri. Sijui nani alinitajia wengi tu, wengine nimewashauri marafiki zangu wameingia na wamefaidika, sasa hivi ni watu wakubwa. Nikamwambia mimi siwezi kuingia huko.
Ndio. Kwa nini sasa baada ya hapo yeye alichotoa kitu ambacho labda alikwambia bwana mjiunge na chama, wewe umeshasema bwana mimi sitaki kujiunga na hicho chama, maneno ambayo yalisababisha mpaka wewe mwisho wa siku ukakataa, wakati unaona kweli mtu ana mafanikio, uliogopa kikubwa nini hasa?
Mimi kitu ambacho nilichokiogopa kwenye hapo kwenye kutoa hapo kafara. Nitatoa wa kwanza. Baada ya miaka kadhaa tena natoa mwingine.
Ndio.
Baada ya miaka kadhaa natoa tena mwingine.
Ndio.
Sasa kama nitatoa wote alafu je, hizo mali hizo nitakula na nani?
Ndio.
Kwa mimi nikamwambia mimi siwezi kufanya hivyo. Wewe utoi sana kwako, nikamwambia wewe kwako unatoa, ndio ndugu zako wengine unawatoa, lakini umebezi sana labda kwa labda ajali, kwa sababu ni mtu mkubwa. Labda waumini wanavyokuja wengine, unaambiwa labda inatakiwa waumini wako labda inatakiwa kafara labda mwezi huu labda utoe labda watu 10, una uwezo wa kutoa. Haya mimi akaniambia hata na wewe pia na wewe utakuja naye kuwa mtu mkubwa, kwa hata unaweza ukatoa hizo kafara ambazo na mimi nafanya na mimi nazitoa kwa sasa hivi. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kufanya hivyo.
Bwana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification suni habari zetu zitakapokuwa hewa. Hapa tuna mwanadada ambaye anazungumzia jinsi gani Odero aliweza kumuunganisha chama cha Freemason. Kwa hiyo nakushauri tu uwe nami mwanzo mwisho, kwa sababu hapa ambapo tupo ndo kwanza story inaanza. Amerudi nyumbani tayari, kakataa kwamba hataki tena kujoini Freemason, lakini Odero anamlazimisha, anamwambia bwana, mimi nataka uwepo kwenye chama cha Illuminati, yani Freemason. Hapa ni mambo mengi mengi ya kutisha na ya kusikitisha. Kumbushe tu uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Mengi ni mazito. Tunaanza pale ambapo ulianza kuiona misukule ambayo alikuwa. Je, mke wake naye Odero alimuunga kwenye chama hicho au bado hajamuunga?
Kwa mimi yeye alisema kwamba amemuunga, lakini sasa mimi kwa sababu sijajua kwamba ni kweli au la, au labda tu alikuwa anataka labda kuniconvince mimi, yani nishawishike ili niingie kwenye hicho chama.
Kwa hiyo ni kweli Pastor Sara yupo Freemason naye?
Inawezekana ikawa hivyo kwa sababu yeye ndo aliniambia hivyo.
Halo, hili na litapita kwa sababu ni mengi yanatisha juu ya uwepo wa Odero na Odero kuwa mtu ambaye ana ushetani ndani yake, yaani ni pepo kubwa au jini ambalo lipo na linatisha. Biblia anaichukua kama sehemu ya kutendea dhambi. Naweza kusema hapo ndipo ambapo tutafunga kipindi chetu kwa leo. Chao mpaka wakati mwingine.